Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Februari 6 mwaka 2024. Kabla hatujaanza somo letu, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umetukirimia uhai hadi siku hii ya leo. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tumekuja mbele zako tukihitaji kujifunza kutoka kwako. Kupitia somo hili, zungumza nasi, tufundishe na zaidi sana ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema upendo wake wa ajabu umetangazwa. Somo hili limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Upendo ndiyo kanuni iliyoweka msingi wa serikali ya Mungu mbinguni na duniani, na upendo huu lazima ufungamanishwe katika maisha ya Mkristo. Moyo ambao umeathiriwa na kanuni hii takatifu utabebwa juu ya kila kitu cha asili ya ubinafsi. Tunapotafuta lugha ifaayo ambayo kwayo tunaweza kuelezea upendo wa Mungu, tunapata maneno dhaifu sana, hafifu sana, yasiyoendana kabisa na mada hii, na tunaweka kalamu yetu chini na kusema, hapana, hauwezi kuelezewa. Tunaweza tu kufanya kama alivyofanya mtume aliyependwa sana na kusema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ile aya ya kwanza. Katika kujaribu kutoa maelezo yoyote ya upendo huu, tunahisi kwamba sisi tu kama watoto wadogo wanaoanza kutamka maneno yao ya awali. Kimya kimya tunaweza kuonesha heshima, kwani ukimya katika jambo hili ndiyo lugha pekee iliyo sahihi. Upendo huu umepita lugha zote kuuelezea. Upendo wote wa Baba ambao umekuja kutoka kizazi hadi kizazi kupitia mkondo wa mioyo ya wanadamu, chemchemi zote za huruma ambazo zimetoka katika roho za wanadamu, ni kama kichocheo kidogo tu cha bahari isiyo na mipaka ukilinganisha na upendo usio na kikomo, usio na mwisho wa Mungu. Ulimi hauwezi kuutamka na kalamu haiwezi kuuelezea. Unaweza kutafakari juu yake kila siku ya maisha yako. Unaweza kuyachunguza maandiko kwa bidii ili kuuelewa. Unaweza kukusanya kila nguvu na uwezo ambao Mungu amekupa. Katika jitihada ya kufahamu upendo na huruma ya Baba wa mbinguni, na bado kuna kisichowezekana zaidi. Unaweza kujifunza upendo huo kwa miaka mingi, lakini huwezi kamwe kufahamu kikamilifu urefu na upana, kina na kimo cha upendo wa Mungu katika kumtoa mwanawe ili afe kwa ajili ya ulimwengu. Hata umilele wenyewe hautaweza kumaliza kuuelezea. Lakini kadiri tunavyosoma Biblia na kutafakari maisha ya Yesu Kristo na mpango wa ukombozi, mada hizi kuu zitafungua ufahamu wetu zaidi na zaidi. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Februari 6, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya siku ya leo. Mungu akubariki sana na usipange kukosa kuendelea kufuatilia masomo haya.